Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tumshukuru Allah kwa kutuwafikia kuweza kuendelea na darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa tuko katika kumwelezea Nabii Allah Musa alayhi salam na yale yote ambayo kwamba yalipatikana baina ya yeye Musa na Firaun. Darsa iliyopita tulifahamisha namna gani Firaun aliangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dakika ya mwisho Firaun akakubali kwamba yeye si Mungu, kama Qur'ani inavyotuambia, hatta idha adrakahu algharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimina. Gharqa ilipomfikia Firaun al-la'in, na huku yuko katika amwaj al-bahr, kwenye mawimbi ya bahari iwafa, akatangaza Uislamu na imani yake kumwamini Mwenyezi Mungu akisema ya kwamba amantu, nimeamini, annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila, ya kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yule ambaye kwamba wamemwamini Banu Israila, watoto wa Nabii Allah Yaqub. Wa ana minal muslimina, na mimi katika Waislamu. Lakini ikawa ameshachelewa na fatal awan. Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba alana waqad asaita qabl wa kunta minal mufsidin, sasa hivi wafa ndio wakubali kwamba wewe ni muumini na umesilimu, na kabla ya hapo ulikuwa katika wale mufsidina walioleta ufisadi mkubwa katika dunia. Firaun na jeshi lake wakaangamia na wakamalizwa na maji, na Nabii Allah Musa akavuka yeye na wafuasi wake. Sasa tukiendelea mbele, tarikhi yatuambia kwamba lamma ahlaka Allahu Firauna wa junudahu, Mwenyezi Mungu alipomwangamiza Firauni na jeshi lake, wanajja bani Israila min aladhabi almuhin, na akawaokoa bani Israila kutokana na adhabu kubwa, adhabu mbovu, adhabu ambayo kwamba ni ya utwevu kabisa. Amarahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Nabii Allah Musa an yatawajjaha bihim ila Baitil Maqdis, aende na Bani Israila mpaka Baitil Maqdis. Fakharaju, wakatoka, hatta idha kanu fi tariq, mpaka walipofika katikati ya njia huku waelekea Baitul Maqdis, atashu atshan shadida, Banu Israila hawa wafuasi wa Nabii Allah Musa wakashikwa na kiu, tena atshan shadida, kiu kali kabisa, wakawa ni muhtajina ila almai, wahitajia maji. Walipokuwa wasikia kiu, fashakau ila Musa, wakamshtakia Nabii Musa, tena mutadhammirin, huku wakipiga makelele wakimfanyia fujo Nabii Allah Musa. Manake mutadhammirina ni rafiina aswatahum mujirin, wakawa watoa sauti zao makelele na kumfanyia ujeuri Nabii Musa ya kwamba sisi tusikia kiu na tunataka maji, na hakuna kisima hapo kwamba kuna kisima utapata maji. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta nusra yake, na ni kawaida na ndivyo tunavyofahamu na ndivyo ilivyo ya kwamba innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta maji, na maji yalipatikana kwa njia hii. Faamarahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamwamrisha Nabii Allah Musa an yadhriba alhajara biasahu, apige jiwe kwa ile fimbo yake. Hii fimbo ina siri kubwa sana. Hii fimbo ina maajabu, na maajabu yote haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya right, ingekuwa hii fimbo mpaka leo iko na sisi tukaipata, basi kule kuiona tayari ni baraka. Wacha kutumia kuiona tu ama kuishika, hiyo ni kheri kubwa. Fimbo hii ndio ile ambayo kwamba ilibadilika nyoka. Fimbo hii ndio ambayo kwamba ilichapiwa bahari ikafunguka na Nabii Musa akapita. Fimbo hii ndio ambayo kwamba ilichapiwa bahari ikajifunga bahari na Firaun na watu wake wakafa. Na sasa hapa Mwenyezi Mungu amwamrisha Nabii Musa ya kwamba hiyo fimbo piga hilo jiwe hapo. Falamma darabahu imbajasat ay tafajjarat. Nabii Musa alipochapa lile jiwe kwa ile fimbo, jiwe lilipasuka na likatoa ndia za maji. Fambajasat minhu 12 aina, jiwe lile likatoa laini za maji 12. Likulli sibtin min alasbati ainun tajri bilmai yashrabu minha. Hawa Banu Israila walikuwa wamemfuata Nabii Allah Musa, tarehe yasema walikuwa wako kabila 12, manake koa 12, wote Banu Israila, lakini katika kabila kuna hao banu fulani, banu fulani, banu fulani wa hakadha. Sasa katika zile banu zao walikuwa wako wao, ulikuwa kuna kabila 12. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jiwe hili akalitoa laini 12 za maji kusudi kusipatikane mgongano na mvutano na vita, kila mtu ataka kunwa yeye, mwingine asubiri, sitaki, nitakuonyesha, sikubali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta laini 12 za maji, na kila kabila ichukue laini yake, wane maji bila fujo, bila ya faudha, bila kugombana na kuteta. Wakawa jamaa wameanza kunwa maji. Jiwe ni moja, angalia miujiza ya Mwenyezi Mungu, jiwe ni moja na limetoa maji laini 12, na maji ni mengi na kila mtu iwano atosheka. Na si kwamba ati ni jiwe kubwa labda ni jabali refu ndio likatoa laini za jiwe moja tu la kawaida tulikipigwa likatoa laini 12 za maji na kila mtu akapata maji. Katika neema ambazo kwamba waliletewa, wa arsalallahu lahumul manna wassalwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaletea manna na salwa, ni zakula hizi kutoka peponi. Rizqan minhu jalla wa ala, ni riziki hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaletea hawa Bani Israil. Yahsuluna alayhi duna jahdin au ta'bin, wakawa wapata riziki, wapata maji, maisha mazuri pasina kupata tabu. Lakini Banu Israila wana matatizo taban, wana shida, wana mushkili hawa jamaa. Starehe zote walizozipata hizi na neema zote ambazo kwamba wamezipata, mtu yuko duniani hajafa, hajajua hisabu yake ni wa peponi ama motoni, yuko duniani tayari ana chakula cha peponi. Hiyo neema kubwa. Lakini ukienda ukisoma Qur'an utapata kwamba walimsumbua Nabii Allah Musa wakimwambia lan nasbira ala ta'amin wahid, tumechoka sisi kula chakula hiki tu, manna salwa manna salwa, tunataka chakula chengine. Tena hawataki tena cha peponi, wataka kulima viazi na vitunguu na karoti. Ukienda ukisoma Qur'ani katika Suratul Baqara imeelezewa habari zao kwa urefu kabisa, kwa sababu ni watu ambao kwamba walikuwa na matatizo. Hawa hawa walimwambia Nabii Allah Musa, arina Allah jahara, tuoneshe Mungu waziwazi huyu hapa. Utakuta ni mushkil, manake ni watu ambao kwamba wana matatizo na mpaka ujue namna kwenda na wao. Nabii Allah Musa akawa ameletewa manna na salwa na watu wake wastarehe. Thumma amara Musa an yadkhula bihimul ardha almuqaddasa, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Nabii Allah Musa aingie na jamaa zake katika ardhi ambayo kwamba ni muqaddasa, allati kana qad wa'adahum Allah biha ala lisani nabiyihi wa kalimihi Musa alayhi salam, sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amewaahidi hawa Banu Israila kupitia ulimi wa nabii wake na alomzungumzisha Kalimullah ambaye kwamba ni Musa alayhi salam.
Falamma iqtarabu minha, walipofikia sehemu ile ambayo kwamba ni ardhi muqaddasa, walipokurubia kuingia, wajadu fiha qauman min aljabbarina, walipata katika ile ardhi kuna watu katika wale majabbarina, wale watu ambao kwamba ni wakorofi na ni watu ambao kwamba ni wafisadi. Na watu hawa hum min alqananiyina, ni katika hawa kabila ya Qananiyina. Wa min baqaya alhithaniyina, na baadhi yao katika wale waliobakia katika kabila ya Hithaniyina. Fa amarahum Musa alayhi salam bidukhuli, Nabii Musa akawaamrisha wafuasi wake waingie kwenye ardhi, wa muqatilatihim wa ijlaihim an Bait al-Maqdis. Nabii Musa akawaamrisha waingie wapambane na wao na wawapige na wawatoe Bait al-Maqdis. Walakinnahum abau wa nakalu anil jihadi, lakini walivyokuwa ni wakorofi Banu Israila, neema zote walizopatiwa na Mwenyezi Mungu, maji free, chakula ni cha peponi, wameona watu wa Firauni walivyokufa baharini, na wao waliona neema waliopata kuokolewa wasife kwenye bahari, lakini walikataa. Abau, walimwambia Nabii Musa, sisi hatutaki, hatuendi kupambana na wao. Baada ya kuwa wamekataa tayari makosa, na wakawa wazungumza maneno mabaya zaidi ya ukosefu wa adabu na kumkosea heshima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumkosea adabu Nabii Allah Musa. Waqalu qawlatahumul fajira linabiyihim alkarim, na wakanena hili neno ambalo kwamba ni chafu kabisa la ukafiri kumwambia Nabii Allah Musa, wakimwambia kwamba idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun, enda wewe na Mola wako mkapigane na hao jamaa, sisi tuko hapa tukusubiri. Yani enda wewe mkapigane, saidiana na Mungu kuwapiga, mkimaliza rudi, sisi tukusubiri hapa. Ni maneno ambayo kwamba hayana heshima, ni maneno ya kikafiri, maneno ya ukosefu wa adabu. Na ukienda katika Qur'an utapata ni maneno marefu. Baada ya kuwa wameambiwa waingie katika ardhi muqaddasa, wakawa hawataki, na wakamwambia Nabii Allah Musa, sisi tuko hapa hapa, kwamba hatuondoki. Kwa hivyo idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea habari zao pia hawa katika Qur'an kwa urefu. Nabii Allah Musa mwisho akamwambia Mwenyezi Mungu, qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa baina alqawmi alfasiqin qala fa innaha muharramatun alayhim 40 sana yatihuna fil ard fala ta'sa ala alqawmi alfasiqin. Yadhkuru almuarrikhun, wana tarikh, wenye habari na wenye sira na historia wataja anna Musa alayhi salam, kwamba Nabii Allah Musa alayhi salam kana qabla an yatluba ila bani Israila dukhula tilka al-ard. Nabii Allah Musa alikuwa kabla ya kutaka kwa bani Israila waingie katika ardhi, qad arsala min qibalihi unasan yatuna bil akhbar, alituma watu wake katika lile jeshi lake, ile timu yake, alituma baadhi ya watu kwenda kuchunguza kule katika ile ardhi ambao kwamba wako wale jabbarina ambao kwamba wataka kupigwa, wakaangalie waishi vipi, wako namna gani, ili wamlete habari. Wayaqulu almufassirun, na mufassiruna wasema innahum kanu 12 rajula, hawa waliotumwa kwenda kuangalia hali ya wale watu wako vipi walikuwa ni watu 12. Faraau min dhahamati ajsamihim ulaika alqaum ma halahum wa afza'ahum, walipoenda wakaona kulingamana na nguvu walizonazo wale jamaa, na wakati watu hao walikuwa ni wenye nguvu sana, ni watu ambao kwamba wana afya, miwili mikubwa, urefu, kila kitu kiko sawasawa. Basi walipoona ile dhahamatu ajsamihim, wakatishika hawa jamaa na wakaanza kubabaika. Falamma adu, waliporudi, akhbaru bani Israila bima raau, wakawaelezea Bani Israila yale ambayo kwamba wameyaona na utisho ambao kwamba wako nao hawa jamaa. Kwa hakika ilikuwa si sawa manake kuelezea nguvu kubwa Na nyinyi mtaka kupambana, lazima italeta kasoro. Sasa walipoelezea baba wenzao kwamba sisi tumeenda kule, jamaa wale watishia, wana nguvu, wako sawa, dhaufat nufusuhum, nafsi zao zikaanza kuwa dhaifu, kuingia unyonge na kuingia ukhawafu kwa zile habari walizozipata kwamba ni watu ambao kwamba watishia wale, na nguvu yao ikaanza kuwa dhaifu, ikapungua, na wakawa hawana taqatan lilqital, hawana tena uwezo wa kupigana kwa sababu tayari wameisha tishika wa jamaa. Na Banu Israila kabla ya hapo walikuwa wameshazoea udhalilifu walhawan mundhu ankanu fi ardhi alfaraina, kuanzia walipokuwa wako katika ardhi ya Faraina Misri, tayari wao walikuwa wamezoea unyonge tu, kuteswa, kupigwa, kufanyishwa kazi, kupelekwa huku na huku. Sasa wale watu 12 walipoenda kuangalia lile jeshi wako vipi, ili waje wajipange kwa kupambana na wao, walipokuja wakawatishia na wakawaambia kwamba jeshi ni kubwa na wana nguvu na wamejipanga vizuri, basi wakadhoofika na wakawa hawataki tena kwenda katika jihadi. Hapo hapo imtanau an tanfidhi amrillahi, walikataa kuitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwenda kupigana na maadui wa Mwenyezi Mungu. Faalqahumullahu fitihi wa dhayyahum fi sahara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatia katika ardhi ile, jangwa lile, wakapotea ndani yake kwa muda wa 40 sana, kwa muda wa miaka 40 wako katika msitu kutafuta njia ya kutokea hawaipati. Insha Allah darsa inafuata tutaelezea kuanzia hapa kuingia katika msitu na kupotea kwa muda wa miaka 40 na maisha ya ndani ya msitu kwa muda wa miaka 40 yalikuwa hali gani. Yote haya tutajua katika darsa inayofuata. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina ya tawwab birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo kwamba ametujalia. Katika jumla ya neema ni hii kutupata wakati kwamba kuelezea darsa za Ramadhan na kuelezea Waislamu tarikh ya Uislamu na vile vile kuwaelezea Waislamu habari za manabii. Hizi zote ni katika neema Mwenyezi Mungu ametupatia, na ni haki tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote ambazo kwamba ametujalia, kwa sababu ndio njia pekee aliyotuwekea kwamba wa itaadhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu amechukua ahadi ya kwamba akitupatia na tukamshukuru basi atatuongezea. Tukiendelea na masala ya Nabii Allah Musa, na darsa iliyopita tulifahamu ya kwamba Nabii Allah Musa baada ya kuvuka bahari ile na Firauni kuangamizwa, waliambiwa waingie katika ardhi ya Baitul Maqdis, na kuna Jababira pale wataka kupigwa na kutolewa, na watu wake walikataa na wakamwambia kwamba idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaiduna, enda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tuko hapa hapa hatutoki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapoteza hawa jamaa katika msitu, wakawa kila ukitaka kutoka hawawezi, kila ukitafuta ndia hawapati ndia kutokea, manake ni uquba. Wakana dhalika uqubatun min Allah ta'ala lahum, Mwenyezi Mungu akawaletea adhabu hiyo ya kwamba hamutaki kutoka na kupigana, basi bakini hapo hapo na kutoka ile kawaida pe msitoke. Banu Israila waliishi katika msitu kwa muda wa miaka 40 kama Qur'ani inavyosimulia. Qala fa innaha muharramatun alayhim 40 sana yatihuna fil ardi fala ta'sa 'ala alqawmi alfasiqin. Wa kana dhalika uqubatu min Allah ta'ala lahum, na hiyo ilikuwa ni adhabu, ni adabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuwaletea hao jamaa baada ya kuwa wamekataa kusikia maneno ya Nabii Allah Musa. Hatta inqaradha dhalika aljilu alladhi asha ala dhull, mpaka kikakatika kizazi kile ambacho kwamba kimezoea kuishi katika udhalilifu kuanzia kwa Firauni. Maanake baada ya miaka 40 ile timu iliyotoka kwa Firauni kule waliokoka kwenye bahari na pamoja na Nabii Musa wale waliisha, lakini ikawa wamezaa kwenye ule msitu, walizaana pale ndani, kisha wale wazazi wale wakafa, ikawa sasa ile grupu iliyokataa kuingia katika kuwapiga vita wale Jababira imekwisha. Sasa kuna jila ambayo kwamba ni mpya, kizazi kipya. Na baada ya hapo kama tarehe inavyosema, wajaa min ba'dihim min al-abnai alladhina aashu fi as-sahra ala al-hurriya wal-izza, kukaja kizazi ambacho kwamba kiliishi katika msitu kwenye ile jangwa lile, na waliishi ala al-hurriya, wakawa wako huru na wana izz, wana nguvu na hawakuzoea kitu udhalilifu, kwa sababu hawa wazee walikuwa tayari wamezoea kwa Firauni kuteswa na unyonge. Sasa walipokuwa wameambiwa endeni mkapigana na wale watu wabaya, ikawa wamedhoofika na wameshazoea kushindwa kila siku. Lakini baada ya kuwa wameshaondoka na umri umekwisha, kizazi ambacho kwamba kilizaliwa, maanake miaka 40 ni mingi, hapo waliozaliwa ni watu wamekuwa na wao pia wamekuwa ni wenye kuoa sasa takriban. Basi walipokuwa sasa wamekuwa ni watu wa kisawasawa, fadakhalu, wakaingia Mayusha ibn Nun al-ardha al-muqaddasa, waliingia pamoja na nabii huyu ambaye kwamba aitwa Yusha. Manabii wa Bani Israili walikuwa ni wengi sana, Na manabii ukienda ukisoma tarikhi hesabu yao ni nyingi sana, waliotajwa kimajina na kuelezewa ni wachache sana. Sasa ikawa Nabii Allah Musa ameondoka duniani, manake amekufa, na ndugu yake Haruni vile vile ndio alitangulia kufa, kisha akaja huyu Yusha. Lakini ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni yenye kutekelezwa, na Yusha ibn Nun akaingia na jeshi kuwatoa hawa watu wabaya. Tarikhi yatuambia mal ibra min tarikh Bani Israila, kuna ibra gani, mazingatio gani watu kusoma tarikhi ya Bani Israila? Kwa sababu tarikhi yao ni ndefu na wana mengi, na katika Qur'ani wao ndio wametajwa sana viswa vao na habari zao. Tuambiwa qad akthara alquranu alkarim alhaditha an Bani Israila, Qur'an imefanya wingi sana kutaja mazungumzo ya Bani Israila, watoto Nabii Allah Yaqub. Israili huyu ni Yaqub, ndio jina la Nabii Allah Yaqub hili, na kitafsiri yake ni Abdullah. Hii Israili ni kilugha yao, lakini maana Israil ni Abdullah, na Abdullah aliyokusudiwa hapa ni Nabii Allah Yaqub. Sasa Qur'ani imetaja habari nyingi za hawa jamaa Banu Israila na matukio yao mengi ambayo kwamba yalitokea na hawadithihim. Qur'ani imetaja sana. Lengo liyakhudha al-insanu al-ibra min hayati hadhihi al-umma at-taghiya al-baghiya, binadamu apate mazingatio kutokamana na uhai wa umma huu ambao kwamba ni wenye kupotea, umma mbaya, walikuwa na matatizo. Umma allati ambao kwamba tuqabilu ni'mata biljuhud, wakabiliana na neema kwa kupinga neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amewaruzuku, amewapatia ushindi, akawatoa kwa Firaun. Mwenyezi Mungu akawaletea manna na salwa, wana tabu ya maji, mifereji ile, jiwe likapigwa fimbo likatoa laini za maji 12, wakapata maji. Lakini neema zote hizi hawakuzitambua, wakawa wao wana ukorofi bado. Wal ihsan bil isyan, umma ambao kwamba badala ya kushukuru ihsan waliotendewa na Mwenyezi Mungu, ikawa wao tuqabilu al-ihsana bil isyan, walipiza hisani kwa madhambi, kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqad aghdaqa Allahu alaihim ni'ama, Mwenyezi Mungu aliwamiminia hawa jamaa neema zake. Banu Israili walikuwa na neema nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanajahum min kaidi aduwihim, katika khairi ambazo kwamba waliojaliwa na ihsani waliofanyiwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba najahum, Mwenyezi Mungu aliwaokoa min kaidi aduwihim, kutokamana na vitimbi vya adui wao akikusudiwa Firaun. Wa ahlaka Firauna wa junudahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwangamiza Firauni na jeshi lake. Na ni ihsani hii aliyofanyia Banu Israila hawa, kwa sababu kama tulivyoelezea nyuma, walipofika pahali ikawa mbele kuna bahari, nyuma Firauni waja na jeshi, wakamwambia Nabii Allah Musa, inna la mudrakuna, sisi hapa tutadirikiwa, tutapatikana tu tumalizwe hapa. Ingekuwa Mwenyezi Mungu hakuwafanyia ihsan ya kuwafungulia bahari, wangekuja wakauawa na kumalizwa. Lakini Mwenyezi Mungu aliwafanyia ihsani kubwa, akamwambia Nabii Allah Musa aichape bahari, bahari ikafunguka, wakapita mpaka akhiruhum, wa mwisho wao kabisa. Na jeshi la Firauni lilipoingia kuwafuata, alipoingia wa mwisho katika maji, bahari ile Mwenyezi Mungu akamwamrisha Nabii Allah Musa ichape ili ijifunge. Hawa tumeamua kuwamaliza leo. Hii yote ni ihsan Mwenyezi Mungu aliwafanyia Banu Israila, lakini wakawa ni watu ambao kwamba hawakumbuka hisani. Fama kana minhum ba'da hadha aljamil wal ihsan illa an abadu alijla. Sasa angalia walivyokorofi. Baada ya uzuri wote huo waliofanywa na Mwenyezi Mungu, ihsani yote hiyo waliofanywa na Mwenyezi Mungu, baada ya hapo walopa asante yao, maana yake kumpatia Mungu, wakatengeza ng'ombe wakamfanya Mungu, wakatengeza ng'ombe wakamfanya Mungu.
Na hichi kigombe kilitengezwa kwa dhahabu na urembo. Ikawa sasa wao wamesahau kwamba wenzetu wale walimkataa Mungu wamekufa kwenye maji, sisi tumeamua kumfuata Nabii Musa, hata tuendelee na msimamo huu huu wa kumkubali Mungu ndiye Mungu. Lakini hakusikia. Korofi kupita kiasi. Hawa ndio hawa Mayahudi ambao kwamba sasa hivi pia bado waendelea kufanya korofi ulimwenguni. Watembea na Nabii Allah Musa. Wao Nabii Allah Musa ameshawalingania kwamba Mungu ni mmoja. Walipita sehemu wakaona watu waabudu masanamu, wamwambia Nabii Allah Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tutengezee na sisi Mungu wetu kama vile walivyoona. Niwatengezee Mungu vipi? Mimi niwaambia Mungu ni mmoja na nimeshawapatia imani ya Mungu. Nyinyi muona watu waabudu visanamu na waabudu vitu ambavyo havieleweki, mwanaambia ij'al lana ilahan kama lahum aliha, mwataka Mungu yupi zaidi ya huu ambao kwamba nimewafahamisha mimi? Lakini ilikuwa ni asili yao ukorofi. Vile vile watanakaru lida'wati nabihim Musa alayhi salam, walipinga dawa ya nabii wao Nabii Allah Musa alayhi salam, waliipinga dawa yake. Vile vile waqatalu al-anbiya, Banu Israila hawa waliwaua manabii wengi sana. Ukienda kusoma tarikh, manabii ni wengi sana ambao kwamba walikuja kwa Banu Israila na wakawaua. Vile vile wasafaku dimaa al-abriya, walimwaga damu za watu wema, watu ambao kwamba hawana hatia, watu ambao kwamba hawana makosa, watu ambao kwamba wako na Mungu, wao wakamwaga damu zao wakawamaliza. Wote huu ni ukorofi ambao kwamba Banu Israili walikuwa wakiufanya. Wafaalu, na vile vile walifanya ma taqshairu lahu al-abdan, maneno ambayo kwamba ama mambo ambayo kwamba ukisikia mwili wa kusumuka, malaika wasimama wa mwili. Walifanya vitendo ambavyo kwamba vibaya sana. Wakanat nihayatuhum, na mwisho wao watu hawa ulikuwa amasakhahumullahu qirdatan wa khanazira, Mwenyezi Mungu aliwabadilisha wengine akawafanya nguruwe, wengine akawafanya mayonda galdesa, kama Waroma wanavyosema, wakawa ni mayonda. Waghadhiba Allahu alaihim wa la'anahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakasirikia na akawalani, na wakawa ni watu wabaya sana. Qur'an inasema dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina wa yaqtuluna al-anbiya bighairi haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun wama dhalamahumullahu walakin kanu anfusahum yadhlimun. Hizi ni aya ambazo kwamba zaelezea kwamba hawa watu walikuwa ni wenye kumkufurisha Mwenyezi Mungu, wakufurisha aya za Mwenyezi Mungu na alama zake, wayaktuluna al-anbiya bighairi haqq, na walikuwa wakiua manabii pasina haki. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Yote hayo kwa sababu kwamba wao walikuwa wameasi na kwa sababu walikuwa wamevuka mipaka, na yote waliowafanya, wama dhalamahumullahu, Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu watu hawa, walakin kanu anfusahum yadhlimuna, nafsi zao wenyewe walijidhulumu. Masala Nabii Allah Musa ndio hayo takriban tumeshamaliza. Tumalizie tu kifungu cha mwisho cha kuelezea kifo cha Nabii Allah Musa. Wafatu Musa alayhi salam, kufa kwa Nabii Allah Musa. Tuufia kalimullahi Musa alayhi salam baada akhi Harun, alikufa Nabii Allah Musa baada ya ndugu yake Harun, fi ardhi Tihi, katika ile ardhi Tihi ambapo kwamba walikuwa wameingia hapo ndani. Walam yadkhul al-ardh al-muqaddasa bi bani Israila, na Nabii Allah Musa hakuingia kule ardhi al-muqaddasa walipoamrishwa wale jamaa kuingia wakakataa, yeye hakuwahi, alikufa kabla ya hapo. Wa innama dakhalaha bihim, aloingia na jamaa katika ardhi ile ya muqaddasa ni Nabii Yusha ibn Nun, kama aslafna, kama tulivyoeleza nyuma. Waqad kana umru Musa hina wafatihi, umri wa Nabii Allah Musa ulikuwa alipokufa ni ana miaka 120. Na Nabii Allah Musa akazikwa sehemu ambayo kwamba inaitwa Al-Kathib Al-Ahmar, ndio sehemu ambayo kwamba amezikwa, na Mwenyezi Mungu Amswalie Nabii Musa sallallahu alayhi wataghammadahu Allahu birahmatihi, amin. Hapa tumemaliza habari za Nabii Musa na tarikhi yake kutoka kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Inshallah darsa ambazo kwamba zitafuata tutaangalia manabii wengine tuwaelezee, ikiwa baada ya Nabii Musa Nabii Isa. Wako manabii ambao kwamba wametangulia nyuma, lakini katika kueleza tukimaliza Nabii Musa na ndio tumeshamaliza habari zake, tutashika habari za Nabii Isa na tutaendelea na manabii wengine. Na lengo la kuelezea manabii hawa kwanza, kwa sababu darsa ya kwanza kabisa hii darsa ndefu tumeanza kitambo, darsa kadhaa za Ramadhani miaka iliyopita ya nyuma, hawa manabii wote tutawaelezea, lakini kwanza tumeshika wale ulul azmi, wale bora zaidi. Kwanza tukamwelezea Nabii Allah Nuh habari zake, kisha tukamwelezea Nabii Allah Ibrahim habari zake, na sasa hivi tumemwelezea Nabii Allah Musa, tumemaliza habari zake. Ambaye yafuata katika wale ulul azmi Nabii Allah Isa, naye tutamuelezea, kisha tutamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ni afdhaluhum. Tukiwamaliza hawa watano ulul azmi, ndio tutaingia katika manabii wengine ambao kwamba wamebaki, kina Nabii Allah Idris, Nabii Allah Hud, Salih, Lut, Ismail ila akhir al-anbiya biidhnillah al-karim. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina ya tawwab birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.